Hakuna hata miti moja isipokuwa ile ya kuonyesha kamera peke yake imepandwa. Na kama tutakuwa tukiingia kwa cycle kama hii ya kufunga miaka 5, kufunga miaka 10, alafu hakuna miti inapandwa, hakuna wakati tutaweza kufanya sustainable management ya resources zetu. Jambo lingine baba yetu ambalo tunakuomba, wakati misitu ilifungwa kwa ghafla, na nataka nikukumbushe tu, wakati ambapo ulikuwa waziri mkuu, hakuna hata siku moja msitu ulifungwa kwa ghafla. Wananchi ama wawekezaji walikuwa wanaelezwa wajipange wiki 2, watoe vitu vyao kwa msituni, alafu wakimaliza kutoa vitu vyao wanaelezwa sasa nendeni nyumbani. Hii ilifungwa kwa dharura, mali ya watu ikafungua msituni, contracts ambazo tulikuwa nazo na Kenya Forest Service zikasemekana haziwezi kutumika tena. Tunaomba ya kwamba hizo contracts wanabiashara wakubaliwe, waendelee nazo, wakate miti yao na walipe.
One minute, please.
Jambo hilo lingine ambalo ni la mwisho, kwa sababu tunajua baba wetu utaweza kutusaidia na tunajua ya kwamba uko na roho kabisa ya kusaidia wananchi na wana biashara, kwa sababu hapa Nakuru biashara ya mbao peke yake ndicho kitega uchumi ambacho kinaleta fedha. Mwaka wa 2019 kulikuwa na banks tatu pale Elburgon, Barclays, KCB na pamoja na bank ya Equity. Msitu ulipofungwa, hizo banki zote zikakufa na wakafunga na wakawacha biashara. Tunaomba baba wetu ukatuhurumia sisi wanabiashara wa mbao ili tuweze kurejea kazi. Tunajua wewe mwenyewe ukiintervene hata next week tutakuwa kazini. Kwa hivyo tunakuomba kwa unyenyekevu. La mwisho, la mwisho, la mwisho, wafanye biashara wa mbao wote wamesema ya kwamba wako nyuma yako, wanakuunga mkono, kwa sababu tunajua siku za hapo mbele maisha yetu iko katika mikono mizuri. Tunajua baba wetu hautatuachilia. Asante, Mungu akubariki.
Wakati namuita Bishop Muya kuja hapa, Baba, allow me just to say one thing that the timber manufacturers are saying. Is there has been lack of predictability in business. These are people who had invested, some of them had taken loans to repay in 5 years, and one day the business was closed. Welcome, sir. One day the forests were all closed. So some of them had loans, they fell into depression. We laid off all our people. So all we are asking, even when there is a government policy that affects business, can people be given a notice? Within 6 months, this is going to happen, so that they can make arrangements with their banks and other institutions. I have one particular company in Njoro that had imported, just imported, equipment worth over 300 million on the week that we suspended logging. So I think it's a serious matter, and towns like Elburgon and Molo are on a near economic collapse because of timber. Allow me to take this opportunity, Excellency, to call Bishop Muya on behalf of our churches to speak one thing, and kindly let us observe time in view of the pressure we have. Makofi kwa Bishop.